Timotheo wa pili sura ya pili, tutasoma ule mstari wa 21. Kwa jambo la kwanza, jinsi ya kutafuta utakatifu, uwe na amani na watu wote. Amen. Tumesoma Ibrania 12 mstari wa 14. Lakini jambo la pili ni kwamba epuka migogoro. Labda migogoro ni nini? Unaweza ukajiuliza. Ngoja tusome hapa mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbieni tamaa za ujana, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Soma mstari wa 24. Mstari wa 23 una maana sana pia. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. 24. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, kwa kuwa mgomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akionya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuepuka magomvi, kuepuka hali za mashindano, kuepuka mabishano. Kwa tunaposema epuka migogoro, maana ya neno migogoro katika kamusi, hata ukigoogle ukiuliza what is conflict, yaani migogoro ni nini? Conflict, what is migogoro? Itaanza kukuelezea mjumuiko wa maneno mengi yaliyo jumla yake. Itakueleza feud, mgomvi. Conflict ni jumla ya mambo ya mabishano, kutokuelewana, ni jumla ya maneno ya vurugu, uadui, makelele. Kwa hiyo hivyo vitu vyote, kuna ugomvi au migogoro inayosababishwa na kelele. Sio kama unafahamu hata noise au kelele ni hivyo. Kelele kwa maana yake kwa Kiingereza wanasema fracas, ikimaanisha mgogoro wale wa Uswahilini, mtu anafungulia taarabu kwenye chumba hiki na mwingine anafungulia taarabu chumba hiki. Hii taarabu inamuimba huyu na huyu, hii sijui nyimbo inamuimba huyu. Akibeba ungo anachambua mchele, anaimba nyimbo za kumchoma huyu, na mwingine anaimba nyimbo za kumchoma huyu, na yeye anafagia anaimba nyimbo za kumuumiza mwenzie. Hiyo yote ni migogoro ambayo inaitwa fracas. Kwa mtu wa Mungu haupaswi kuwa namna hiyo. Sio kama tunaelewana? Ili uweze kuwa mtakatifu, uwe ni mtu unayejitenga na migogoro, kwa maana ya kwamba mjumuiko wa yote haya ambayo nimeorodhesha hapa, kwamba ugomvi, ubishi umo kwenye hiyo tafsiri, ukitafuta hiyo maana yake, mafarakano yapo hapo, kutofautiana mawazo kupo hapo, damu.
Hazipatani. Wengine wanasema damu mimi na huyu hazipatani. Mtu wa Mungu usiseme damu hazipatani na huyu. Kuna mtu unasemaga damu haipatani na huyu. Mimi na baba mdogo damu mimi na mjomba damu, mimi na nani, mimi na ndugu, mimi na muumini huyu, damu hazipatani. Hiyo ni mgogoro unaosababisha ambao hautakupa amani katika maisha yako na mbinguni itakukwamisha. Kwa hivyo namna ambavyo unapaswa kuishi kama mtumishi wa Mungu, kutunza utakatifu, unapaswa kuwa na kuepuka migogoro, migogoro yenye maana ya majibu, majina yote haya. Haleluya. Kuna ugomvi pia, mgogoro unaotokana na maneno tu. Wewe kila ukiongea una maneno ya kumuumiza au kumchoma mtu mwingine. Labda kuna mtu anakuumiza na kuchoma kwa maneno, wewe jaribu kuwa mpole. Tumesoma hapa, anasema tena haipasi, mstari Timotheo 2:24, Timotheo wa pili 2:24, tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote. Kuwa mwanana yani kuwa mpole, kuwa ni mtu ambaye huna hizi kikikiki, yani kuna mabishano, kuna ushindani,